Huyu ni mfugaji wa kuku. Karibu sana mama.
Asante sana.
Karibu sana, karibu keti hapo tuweze kuzungumza kuhusu biashara hii. Mama, cha kwanza tunataka tufahamu mtu anajiandaa vipi kufuga kuku, kwa sababu mtu anaweza kawa na wazo nataka nifuge kuku, nataka nifuge kuku. Ni namna gani anajiandaa ili aweze kwanza kuanza kufanya biashara ya ufugaji wa kuku?
Anapashwa kwanza kutafuta elimu ya ufugaji kuku ili aweze kujua taratibu, vitu vinavyohitajika, mambo ya kuweka mabanda, vyakula vyake, banda likae vipi, vifaranga achague ni vifaranga vya aina gani ambavyo vinafaa kwa biashara yake, na anapaswa kufanya utafiti.
Kwa biashara. Kwa mfano tu utafiti juu ya biashara yenyewe.
Ndio.
Kwa mfano hapo kwenye mabanda pamoja na vifaranga, banda bora la kuku linapaswa liwaje?
Banda la kuku linapaswa kuwa hivi: katika wakati wa kujenga lazima upepo kule upepo unakotoka usiingie sana kwenye banda, kwa sababu wanaweza kupata mafua, wakapata vumbi, upepo ukaja mkali, mvua zikaingia. Na banda linatakiwa lijengwe kulingana na wingi wa kuku wako. Square mita moja inatakiwa vifaranga 16. Kuku wakubwa wawe watano.
Watano.
Mimi nafuga kuku wa kienyeji. Kwa hiyo mimi nimechukua vipimo hivyo.
Sawa. Sasa tutazame kwenye upande wa magonjwa. Magonjwa mengi sana hivi sasa yamekuwa kuku wakiyapata, si kuku wa kienyeji, pia hata kuku wa kisasa. Kwa upande huo mkulima huyu ama huyu mfugaji wa kuku anaweza vipi kudhibiti magonjwa?
Hawa kuku wa kienyeji wana stamina kubwa sana. Kupata magonjwa sio rahisi, lakini kuna mbinu rahisi na nzuri za kutumia.
Ndo hizo hasa haraka haraka mtazamaji anataka azipate.
Ndio, mimi natumia virutubisho na vitamini za asili. Kwa hiyo kama unataka kuku wasiugue, unahakikisha unawapa kabla hawajaumwa. Kwa hiyo inaimarisha kinga yao ya mwili. Kwa hiyo hawapati magonjwa kwa urahisi.
Okay. Neno lako la mwisho sasa kwa wafugaji wa kuku wakati tukimalizia, tunafahamu watu wengi wanaambiwa kwamba bana, unaweza ukistaafu unaweza ukakaa ukatulia ukafuga kuku na nini. Lipi sasa neno lako ambalo unaweza kumwambia mtu ambaye anataka kufuga kuku?
Neno la muhimu la kumwambia mtu ambaye anataka kustaafu au kijana, mi napenda sana akina mama wajibidishe pamoja na vijana, kuna kitu cha kufanya kizuri. Kwa hiyo kuku lazima apate elimu. Akishapata elimu ndio ajue namna ya kufanya. Bila elimu huwezi kufanya kitu chochote. Na afuate wale watu ambao wameshafanikiwa katika ufugaji ule, watafute elimu.
Okay.
Na elimu zipo tu nyingi, ni mtu akitaka kupata anapata.
Kwa sekunde moja tu, biashara hii ya kuku ina manufaa kiasi gani? Kwa sekunde kadhaa tu chache tumalizie hapo.